Kusikitisha mno, tunatumai kwamba haki itapatikana kwenye kisa hicho. Kwingineko, polisi mjini Eldoret wamewaua kwa kuwapiga risasi washukiwa wanne wa ujambazi katika makabiliano makali kwenye barabara kuu ya Eldoret kuelekea Kitale. Inadaiwa washukiwa hao wa ujambazi walikuwa na njama ya kuvamia biashara moja mjini humo ambayo ilitibuka baada ya kufumaniwa na polisi.
Sawa.
Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Taarifa ambazo zimetutulisha nyoyo katika kaunti ya Uasin Gishu, hasa wakazi walipoamkia tukio hili ambalo limeonekana kuwatoa moyo. Maafisa kutoka labda kituo cha polisi cha Eldoret Magharibi waliweza kuwafumania wezi wanne ambao wanadaiwa kwamba wameshiriki hasa wizi wa kimabavu. Lakini nitamhusisha labda kamanda mkuu ambaye anahusika hasa kwenye kaunti hii ya Uasin Gishu, labda atupe tathmini hasa kuhusiana na tukio hili. Asante sana Bwana Johnson Ipara kwa kujiunga nasi. Tumeamkia kwamba asubuhi wakazi wameona kwamba kuna washukiwa ambao ni wezi wa kimabavu hivi leo walipigwa risasi na maafisa wa polisi. Labda tupe tathmini kidogo kuhusiana na kisa chenyewe.
Ilikuwa leo mwendo wa saa 2 asubuhi, ofisa wetu ambaye walikuwa wanapiga doria katika hii barabara ya Eldoret Uganda walipatana na hao wakora hatari katika hii barabara. Waliposimamishwa walikataa kusimama, na walichofanya walipiga askari yetu risasi kutoka kwa gari ile walikuwa, na ofisa wetu waliweza kupiga hawa na wakauawa hapo. Wakati walipofanya upekuzi kwa haraka, waliweza kupata pistol aina ya Taurus ambaye ilikuwa na risasi 11, magazini moja, magazini mbili na pocket phone moja. Na hii ni kuonyesha kwamba hao watu wamekuwa hatari, kwa sababu walikuwa wanafuatilia pia mazungumzo ya maofisa wetu, kwa sababu mtu wa kawaida kuwa na redio ya polisi hiyo ni kinyume na haruhusiwi, hiyo ni makosa. Na hao watu ni wakora hatari sana. Mwaka jana katikati ya mwaka waliweza kushika askari wetu wa utawala, wakanyang'anywa bunduki, wakafungwa midomo, na kuenda mwezi wa Disemba mwaka jana walikuwa Mombasa. Lengo ilikuwa ni kufanya wizi. Katikati wa mwezi walikuwa Nairobi, na kuelekea mwisho wa mwezi uliopita walikuwa Nakuru, na hapa kwetu wamekuwa kwa siku 5 zilizopita. Lengo yawe ilikuwa ni kufanya wizi penye tulipo hapa, mita kama 30 kutoka hapa, na pengine watu wetu ambaye hawana hatia wangepoteza maisha na wapoteze mali. Na sisi tunasema hivi, wakaaji wa mji wetu na kaunti yetu, ushirika wetu ndio imelete sisi kudumisha usalama wetu. Ushirika wetu ndio imefanya watu wengi kukuwa na imani na kukuja hapa katika mji wetu kuweka mali yao. Na tukishirikiana hivyo, sisi wote tutadumisha usalama wetu, sisi wote tutakuwa ni washirika ambaye wanapendana, sisi wote tutakuwa washirika ambaye washuku mtu yote.
Na labda kwa tathmini yenu, kundi lenyewe linahusisha kuna wahalifu wengine ambao wamekuwa wakishirikiana ama ni wale wanne tu ambao waliuawa asubuhi ya kuamkia leo?
Hatutaki kueleza Wakenya uongo, lakini tunaongojea wataalamu wetu wa kufuatilia mambo watuelezee hawa wane walikuwa wanaongea na kina nani au walikuwa wanahusika na kina nani, na wale wamebaki watakuwa wako katika mji wetu au wako nje ya mji wetu, na wakiwa hapa wajue pia siku zao zimefika mwisho, na nafasi ambayo tunawapea nafasi ya kwenda katika kituo cha polisi kilicho karibu na hawa, wajisalimishe na wapeane bunduki ambayo wako nayo zila haramu, wapeane katika hizo vituo.
Ujumbe wako kwa wahalifu, kwa wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu, manake labda kisa kama hiki huenda kikatutulisha nyoyo za wakazi waone kwamba waishi kwa hofu, lakini je, una hakikisho gani kwamba katika kaunti ya Uasin Gishu jambo lolote ambalo linahusiana na uhalifu basi chini ya polisi halitowezekana tena?
Ndugu wangu, hata wewe mwenyewe ni mkaaji wa mji huu na unakumbuka kwamba kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 mpaka leo hatuna wahalifu wote ambaye watu wamekuja kufanya wakiwa na bunduki au silaha hatari, na hakuna uhalifu ambaye imefanyika ambaye tunaweza sema kwamba mji wetu inatawaliwa na wahalifu. Hakuna. Kile kisa kilikuwa juzi katika Kipkaren, ilikuwa kisa kidogo ambaye mkora moja ambaye amesanya vijana ambaye hawana kazi anawapoteza na lengo la kutaka kujitajirisha yeye mwenyewe. Lakini tunasema mji wetu sisi hatuna nafasi ya mkora yeyote.
Sisi hatuna nafasi ya mchochezi, sisi hatuna nafasi ya ule mtu anataka kuvuna penye hajapanda.
Asante sana. Huyu ni kamanda mkuu wa kaunti ya Uasin Gishu Johnston Ipara pamoja na kikosi kizima cha maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakishika doria hapa katika barabara hii kuu ya Eldoret Kitale. Anavyosema kwamba tayari polisi wameweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba endapo pana wahalifu wengine basi mkono mrefu wa sheria utawakamata. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada na urejeshea pale studioni.
Na Elvis Kosgei, mtazamaji, tukirejea hapa jijini Nairobi sasa ni kupeleke katika taasisi ya elimu kuhusu mtaala yani